Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Hujambo ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa umeamka salama leo, ikiwa ni Jumapili Mei 21, 2023 asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuangazia gazeti lako la Habari Leo. Kwenye kurasa za mbele linaanza na habari inayosema historia ya dhahabu Ikulu Chamwino. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Historia ya dhahabu Ikulu Chamwino, Samia mamia washiriki uzinduzi, asema Dar itabaki jiji la biashara, amkumbuka JPM kwa kuhamishia serikali Dodoma. Hiyo ni Ikulu mpya Dodoma, asema Dar itabakia jiji la biashara. Hiyo ni habari iliyopewa kipaumbele ndani ya gazeti lako la Habari Leo. Lakini Dr. Mpango asema ni lulu ya nchi, JK ndiye kete ya Chamwino kuwa Ikulu. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. JK ndiye kete ya Chamwino kuwa Ikulu. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwa chana gazeti la Habari Leo, tuangazie gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii linaanza na habari ukurasa wa 4 inayosema kitendawili kuwasili mwili wa Mkono chateguliwa. Kitendawili kuwasili mwili wa Nimrod Mkono kuteguliwa. Lakini bado kuna habari inaendelea ukurasa pili inayosema njozi ya timia, ni serikali kuhamia rasmi Dodoma, Ikulu yazinduliwa, JK asema historia imeandikwa. Hiyo ni Ikulu kuzinduliwa, JK asema historia imeandikwa. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina ukurasa wa pili wa gazeti lako la Nipashe. Lakini IGP Wambura aagiza askari 19 washtakiwe. IGP Wambura aagiza askari 19 washtakiwe. Wamiliki wa baa hoteli wa mtikisa RC Makala. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Wamiliki wa baa hoteli wa mtikisa RC Makala. Wazazi wasimulia machungu kuondolewa toto afya kadi. Wazazi wasimulia machungu kuondolewa kwa toto afya kadi. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwenye kurasa za mbele zilizopewa kipaumbele asubuhi ya leo. Na tukiachana gazeti la Nipashe, sasa tuangazie gazeti lako la Taifa Tanzania, na lenye linaanza na habari inayosema Chamwino ikulu kubwa zaidi duniani. Chamwino ikulu kubwa zaidi duniani imejengwa kwa nguvu za Watanzania. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 5. Lakini Lushoto hadi Buckingham Palace. Lushoto hadi Buckingham Palace. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Taifa Tanzania. Lakini sakata la watoto njiti Tabora mapya yaibuka. Sakata la watoto njiti Tabora mapya yaibuka. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina kwenye kurasa za ndani za gazeti la Taifa Tanzania. Lakini kuachana gazeti la Taifa Tanzania, tuangazie gazeti lako la Mwanahabari. Kwenye gazeti la Mwanahabari na yenyewe linaanza na habari inayosema serikali yaahidi kuunganisha wilaya na mikoa yote nchini kwa lami. Serikali yaahidi kuunganisha wilaya na mikoa yote nchini kwa lami. Majaliwa, nishati safi ya kupikia ni moja tu ya vipaumbele vya nchi. Majaliwa, nishati safi ya kupikia ni moja ya vipaumbele vya nchi. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Mwanahabari. Lakini hapa kuna habari picha ikionyesha ikulu mpya ya Chamwino Dodoma, na habari inayosema sasa ni Dodoma. Rais Dr. Samia azindua ikulu mpya Chamwino, marais wastaafu wampongeza na kutaja dhamira ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini jiji la Dodoma lapandishwa hadhi, Dar es Salaam kupokea wageni. Hii ni ikulu mpya ya Chamwino Dodoma, sasa jiji la Dodoma kupandishwa hadhi na Dar es Salaam kubakia ni jiji la kibiashara. Ujenzi wa kilomita 1380 reli ya SGR unaendelea kutekelezwa. Vipande vya kutoka Makotopola Tabora Isaka Mwanza na Tabora Kigoma wakandarasi wapo saiti. Ndani ya miaka miwili ya Rais Samia miradi yote kutekelezwa kwa ufanisi na kasi. Hilo ni gazeti lako la Mwanahabari, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuachana gazeti la Mwanahabari, tuangazie gazeti lako la Wamachinga. Kwenye gazeti la Wamachinga linaanza na habari inayosema Samia awapongeza vijana wa JKT kwa uzalendo ujenzi wa Ikulu Dodoma. Lakini historia imeandikwa, Ni uzinduzi wa ikulu mpya Chamwino Dodoma. Rais Samia apongeza jitihada ya hayati Magufuli. Kikwete asema dhamira ya baba wa taifa imehitimishwa. Dhamira ya baba wa taifa imehitimishwa. Lakini kasi ya ujenzi wa reli ya kisasa SGR haipimiki. Ndani ya miaka miwili ya Rais Samia, ujenzi wa SGR umezidi kushika kasi. Dhamira ya juhudi za kujenga miundombinu bora yazidi kupamba moto. SGR itaunganisha bandari kuu ya Dar es Salaam, Mtwara, Tanga na vituo vya biashara vilivyopo nchini. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Machinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana na kurasa za mbele za magazeti mbalimbali nchini Tanzania, tutaangazia sasa habari za nyuma za magazeti, habari za michezo na burudani kwa asubuhi ya leo. Tutaanza kuangazia kurasa za michezo kwenye gazeti la Habari Leo, na lenye linaanza na habari inayosema Yanga Singida za kamiana FA. Yanga Singida za kamiana FA. Lakini Wydad Al Ahly fainali Mamelodi ya kwama. Wydad Al Ahly fainali Mamelodi ya kwama. Nyota Yanga Simba watawala tuzo za TFF. Nyota Yanga Simba watawala tuzo za TFF. Lakini bado kuna habari inayosema Nandy aachia video ya feeling. Lakini hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 22. Lakini kachelewa JR Mdoe ulingoni Mei 27. Hili ni pambano la ngumi ndani ya gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana gazeti la Habari Leo, tuangazie gazeti la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo, na lenyewe linaandika hivi ndivyo Yanga inavyozidi kuingarisha Tanzania kimataifa. Hivi ndivyo Yanga inazidi kuingarisha Tanzania kimataifa. Lakini kuna habari za kimataifa za michezo inaandika William Saliba ataja kuvutiwa na vilabu vitatu, awaweka Arsenal njia panda. Lakini Tottenham kumnunua mlinda mlango wa Chelsea Edouard Mendy. Huyu ni mlinda mlango wa Chelsea Edouard Mendy kununuliwa na Tottenham. Hilo ni gazeti lako la Mwanahabari, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tuangazie sasa gazeti la Machinga na lenyewe kwenye kurasa za michezo, na lenyewe linaandika Mzamiru kuwania tuzo za mchezaji bora ligi kuu. Mzamiru kuwania ligi za mchezaji bora ligi kuu. Lakini Brazil asusiwa faili la usajili Simba. Brazil asusiwa faili la usajili Simba. Huyo ni kocha wa Simba Robertinho. Jay-Z na Beyonce wanunua nyumba ya gharama zaidi duniani. Jay-Z na Beyonce wanunua nyumba ya gharama zaidi duniani. Hilo ni gazeti lako la Machinga kwenye kurasa za michezo na burudani. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti la Machinga ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Basi usisahau kubonyeza neno subscribe na alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari pindi tutapokuwa tunaweka ndani ya chaneli hii. Asanteni kwa usikivu mwema na kwaherini, asubuhi njema.